Nini ambacho kimeendelea? Masharti pengine kachoko masharti gani?
Sasa kwa sababu bado upelelezi unaendelea, kawaida sheria inaitaka jeshi la polisi watoe masharti ya dhamana, lakini pia waseme anatakiwa ripoti nini. Kwa hiyo masharti ni kwamba awe na wadhamini wawili na tumetimiza usiku huu, na anatakiwa ripoti kesho tarehe 1 Novemba saa 2 kamili asubuhi ili waweze kuendelea na upelelezi wao.
Okay, na labda pengine hawajazungumzia swala kumpeleka mahakamani.
Bado kwa sababu upelelezi unaendelea, bado hajazungumza swala la kumpeleka mahakamani, tunasubiri mpaka pale faili litapokamilika.
Okay, na labda pengine kwako wewe wakili, Watanzania wakawa wamefuatilia sana kuhusu kesi hii na Idris mwenyewe watu wanamfuatilia, neno gani linatoka kwako?
Mimi kama wakili wake nasema tuiachie jeshi la polisi lifanye kazi yake. Pale watapoona kwamba labda kuna kosa limefanyika kisheria kama wanavyosema, labda upelelezi unavyofanyika, basi na mimi naahidi kumtetea mahakamani kama vile taaluma yangu itavyoniruhusu.
Na wengine wakahofu labda pengine alivyoenda kupekuliwa nyumbani wanaweza kumsingizia kesi nyingine namna gani hivi na hivi, ikoje hii?
Kawaida unavyoenda kumpekua mtu nyumbani, of course lazima ihusiane na kosa ambalo amefanya. Sasa wao toka wanaenda kumpekua, walikuwa wanaenda kumpekua kutokana na kosa ambalo wanadhani amefanya. Kwa hiyo kisheria ni sawa, tulipofika lazima wahakikishe kwamba mjumbe na procedure zote zinafuata, na wamefanya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba labda sio haki yao, tusubiri tuone kama haki itatendeka, na kama procedure zitakuwa hazijafuatwa basi tutazipinga mahakamani, kwa sababu mwisho wa siku inayodetermine ni kwamba mtu amefanya kosa ama hajafanya kosa ni mahakama.